Nyinyi mnataka kwanza tubadilishe katiba ati tuongeze vyeo ya viongozi, ama tungebadilisha uchumi kwanza tupange ajira ya hawa vijana? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Bwana, hawa watu wawache maneno, tubadilishe kwanza uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo, tuondoe njaa, na tuweke pesa kwa mfuko. Ama ni aje watu wa Taita Taveta? Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia shida ya Kenya ni uchumi. Nilisikia mzee wa kitendawili jana huko Bungoma ati anasema ati shida ya Kenya ni ujinga. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Taita Taveta, bado kuna mtu mjinga hapa Taita Taveta? Hapa Taveta kuna wajinga? Shida ya Kenya ni ujinga ama ni vijana wengi wako na certificate, wako na diploma, wako na degree? Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, waweze kuweka pesa kwa mfuko. Ama namna gani watu wa Taita Taveta? Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa kuambia hivi. Unajua tulikuwa tumepanga hiyo mpango yote ndani ya Big Four. Lakini wakati jamaa wa kitendawili alitutembelea, alisambaratisha chama yetu, akasambaratisha ile serikali, akasambaratisha hiyo maneno ya Big Four, akasema ajira ya vijana sio maana, ati tubadilishe katiba kwanza. Sasa tumezungushana na katiba miaka 4, tumepoteza miaka 4 tukihangaika na mambo ya kubadilisha katiba. Na walikuwa wanaturingia, walikuwa wanasema ati nobody can stop reggae. Na wauliza, reggae ilisimama haikusimama? Reggae.